Walau hata mtu akisikiliza, na hiyo TV itaitwa Ukombozi TV. Na mimi nitajulikana kwa jina la S Square RG, maana yake Sincerity, Scientism and Respect Girl. Yaani tutatafsiriana baadaye. S Square RG. Tutanani baadaye kidogo, muda kwa sasa utakuwa ni mdogo. Ifuatayo ni ngonjera yenye kichwa cha sheria za kikosi kazi. Tunaanza kama ifuatavyo. Yafuatayo ni maelekezo ya sheria za kikosi kazi zilizojaa makatazo ili kuingiza ujuzi. Tutasema kwa mfululizo, ingawa kusema zote hatuwezi. Heko kwa kiongozi wao aliye na moyo wa uthubutu.
Amini moyoni mwake Kristo maneno, amwamini Kristo kwa maneno na matendo yake. Ibada ziwe na uzito akiwa peke yake au na wenzake. Maisha yake yawe na mvuto, ujasiri mwingi ajivike. Sheria hizi sio nzito kwa moyo uliofunguka.
Atubu hadharani na kuyasema makosa yake. Kama alibatizwa kwa maji kichwani au kuzamishwa bila hiari yake, atazamishwa tena majini akishajua umuhimu wake. Kanisa hili ni zuri, sheria zake tu ndo ngumu.
Asije amebeba huduma na mizigo ya kuhubiri. Miongozo lazima kuisoma, kuielewa na kuikariri. Awe ni mtu wa kujituma na kazi zake ziende vizuri. Sheria hizi sio ngumu kwao waliofungua moyo.
Nyie watu bwana, sisi kwetu ni muhimu. Sisi kwetu wote ni wa muhimu. Wainjilisti, wenye huduma kubwa na wavivu. Kikubwa waje na huduma, kichache. Kikubwa waje na huduma, chakula na nguo bila wivu tutawapa. Sisi tunafanya kazi ngumu ili wao waishi kilegevu. Kwetu hakuna haja ya miongozo, ni sadaka na michango tu.
Ni marufuku kukosana, damu kupatana lazima. Wote tunapaswa kupendana tukitumia busara na hekima kwa mazuri wanaoigana na mema ya wengine kuyasema. Sheria hizi sio ngumu kwa waliofungua mioyo.
Sasa kubwa kuliko ni hii. Kijana akitaka kuoa haruhusiwi kutongoza. Msimamizi anamwendea kuchukua fomu na kuijaza. Taarifa zake anaeleza kwa makali bila kupunguza. Akipita hata moja na mchumba na uchumba umeishia hapo.
Hey, hey. Ngoja niwaambie kwetu kanisani kwetu, eh? Kwetu uhuru wa nyani. Mchungaji wetu ndio mzuri. Kwenye mikesha na mitahani hatuachi kutongozana. Tukizini tunakuja ibadani tena bila hata kuogopana. Asiye na tamani mgonjwa na mchungaji wetu amethibitisha.
Sikia sasa.
Ehe.
Kikosi kazi cha Injili ni kanisa lililoenea. Sorry. Kiongozi akiweka sheria hizi, sheria alitaka akomeshe upumbavu. Lengo lake ni kusaidia kuondoa ujinga na kuingiza wokovu. Ni yake kweli imetimia, ingawa ni kwa mateso na uvumilivu. Sheria hizi sio ngumu kwa wote waliofungua mioyo.
Kikosi kazi cha Injili
ni kanisa lililoenea.